Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa tano, tarehe ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, tarehe ambayo iliandaliwa mahususi kwa ajili ya kufanyika tukio kubwa la uzinduzi wa album ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, album ambayo iliandaliwa mahususi kwa ajili ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku ilifika, wageni waalikwa, wasanii wa muziki wa Bongo Flava kulia kwa wingi kwa ajili tu ya kumsapoti msanii mwenzao, lakini pia wachache walishindwa kuhudhuria kwa sababu tu zile ambazo hazikufahamika. Siku hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa sababu macho ya Watanzania, macho ya wana Afrika Mashariki yalikuwa pale Mlimani City kutazama ni nini ambacho Harmonize amekiandaa, ni nini ambacho Harmonize amemwimbia rais wetu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ilifika wakati msanii Harmonize akapanda kwenye stage na kuonyesha kile ambacho alikiandaa, kile ambacho alikiimba kwenye albamu yake ambayo aliipa jina la Muziki wa Samia ama Muziki wa Mama. Na ilifika wakati Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akawasili eneo la tukio kwa ajili ya kuona nini ambacho kijana wake amekiimba ama amemuimbia. Na of course ilikuwa ni siku kubwa sana kwa sababu watu wengi mashuhuri walikuwepo, hadi viongozi wa dini, mfano Mwamposa alikuwepo pale kwa ajili ya kuja kuona, kutazama ni nini ambacho msanii Harmonize amekiimba au amemwimbia Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa matokeo baada ya tukio lile, nadhani wengi walikuwa wakisubiri kuona ni nini ambacho Harmonize atakifanya baada ya tukio, na of course wengi tulitegemea kuwa baada ya tukio Harmonize atafanya promotion kubwa kama ambavyo alifanya kwenye album zake zilizopita, kama High School na nyinginezo. Lakini sasa cha tofauti au kitu ambacho kimewashangaza wengi hasa wadau wa muziki na mashabiki, kwa nini Harmonize hajaifanyia promotion hii album yake ambayo ametambulisha hivi karibuni? Na of course kwenye press ambayo alifanya siku kadhaa kabla ya tukio lile, alisema kuwa hii ndio itakuwa albamu yake ya mwisho kufanya, hatatoa tena album, itakuwa ni mwendo wa kufanya track tu za kawaida, lakini kwa album itakuwa ni ya mwisho kwa sababu hii amededicate maalum kabisa kwa rais wetu, rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nikukumbushe albamu hii ya Harmonize ambayo ameipa Muziki wa Mama au Muziki wa Samia ina nyimbo 10, na nyimbo ya kwanza ambayo aliperform pale na Rais Samia ilimvutia zilikuwa ni nyimbo mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa ni Tunatamba Naye, nyimbo ambayo wengi waliipenda, lakini pia kuna nyingine ambayo hii ilitoka kabla na nusu, Mwanamke na Nusu, ambayo pia iliwataja viongozi mbalimbali. Rais Samia ilionyesha kuvutiwa sana na nyimbo hizo. Sasa albamu imeshatoka. Swala ambalo kubwa watu wanajiuliza ni kwa nini Harmonize haifanyii promotion kama ambavyo alivyofanyia promotion albamu zake zilizopita, au kwa nini haifanyii promotion kubwa kama ambavyo anaifanyia promo nyimbo yake ya Disconnect. Unaelewa, album ni kitu kikubwa sana. Yaani album ni moja ya mafanikio kwa msanii. Pale ambapo anafanya album ni moja ya nisemeje, ni utambulisho kwa msanii, sababu msanii akifika kwenye majukwaa makubwa ataulizwa una album ngapi, umefanya kazi ngapi na vitu kama hivyo. Sasa kwa Harmonize naona hajaipa nguvu sana hii albamu yake ya Muziki wa Mama. I don't know why. Na kwa sababu tukiangalia hata investment ambayo ilifanyika pale Mlimani City, tukiangalia muziki ambao ulifungwa, lakini pia watu wazito ambao walisogea pale, nilitegemea hii itakuwa ni album ambayo itatangazwa kwa ukubwa zaidi kwa sababu tu ya kile ambacho wengi walikuwa wakikitegemea. You understand? Of course, mpaka Rais Samia anakuja kwenye tukio lako, basi ina maana kubwa sana kuwa hiki ambacho umekifanya ina maana una uhakika nacho kwa 100%. Unajua kwenye hizi track nyingine ambazo amekuwa akizitoa au kwenye album ambazo alikuwa akizitoa, alikuwa anaonyesha kabisa idadi ya watu ambao wanaifuatilia kwenye digital platform mbalimbali. Anaonyesha bwana, albamu yetu iko namba 1, iko namba 2, lakini kwa hii imekuwa kitofauti sana. I don't know why. Maybe wewe mwenzangu ambaye unafuatilia sasa hivi unaweza ukawa una majibu ya hiki ambacho mimi pia najiuliza. Kwa nini Harmonize haifanyi promotion kubwa kama ambavyo alifanyia album zake hizo nyingine?
Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie, lakini pia nikuulize tena wewe ambao unanitazama na kusikiliza sasa hivi, unadhani au niambie ni ngoma ipi ambayo wewe umeshaisikiliza mpaka sasa hivi kwenye album ya Harmonize? Lakini pia kama haujasikiliza niambie hapo chini haujaisikiliza kabisa albamu hii ya Harmonize. Lakini pia kiukweli ni kwa jinsi ambavyo mimi nimesikiliza actual, lakini kwenye kusikiliza, lakini pia nilitazama wakati ana perform pale, nyimbo mpya kwenye albamu hii ni mbili tu na nusu, na hii nyimbo ya kwanza, lakini hizi nyingine amerudia kwenye zile track ambazo alishazifanya. Mfano kuna Ticha Konde, huku napo amerudia, lakini amerudia kwa mashairi ya Rais Samia, you understand, na yale ambayo rais wetu ameyafanya kwa hapa Tanzania. Kule ilikuwa inaitwa Ticha Konde, huku inaitwa Mama Teacher, you understand. Kwa hiyo hamna kitu kipi ambacho Harmonize amekifanya kwenye albamu yake hii zaidi ya kugeuza tu mashairi na kumsifia rais wetu. Though ni kweli hii ni album mahususi kwa ajili ya rais wetu Daktari Samia na kwa yale ambayo ameyafanya kwenye nchi yetu, lakini tulikuwa tuna expect kitu kipya, yani kama ni beat mdundo, basi uwe mdundo mpya. Aha. Mimi nimesikiza hii album nyimbo, yani hapa mdundo mpya ni kwenye nyimbo ya kwanza tu tunatamba naye, ambapo producer alikuwa ni Mani Water, na producer akiwa tu Mani Water, unajua hapa kwenye huu mdundo kuna sebeni fulani hivi limepigwa, lakini tukiachana na hiyo pamoja na nusu, hakuna kitu kipya ambacho Harmonize amekiongeza au ubunifu mpya Harmonize ameuongeza. Hiyo ni kwa upande wangu, nikipenda nisikie wewe kwako pia, what do you think kuhusiana na hii album mpya ya Harmonize, lakini pia unadhani kwa nini haipi promo kubwa kama ambavyo amekuwa akizipa album zake nyingine? Tukiachana na hayo pia, naomba nikupe mchongo wa pesa kwa sababu PMTV pamoja na PMBet huwaga hatupendi watu ambao wanatufuatilia wasiwe na pesa. Inawezekana wewe mtu ambaye unatazama sasa hivi usiwe na pesa ya bando, utembee kwa miguu, kwa sababu sisi tunakupa magari kupitia promotion ya Royal Win Plus. Huku kwetu Mandinga anatoka na ni rahisi sana, kuanzia shilingi 500 tu kucheza mchezo wote ule wa kasino unajiweka kwenye nafasi nzuri. Hebu imagine kuna ile pesa ambayo utakuwa ukicheza mchezo wote ule wa kasino, kuna ile pesa ambayo utakuwa ukishinda, ile pesa ni ya kwako, lakini pia kujishindia na kucheza mara nyingi zaidi, PMBet wanakubeba wanakuweka kwenye kinyang'anyiro ambacho kitakuwezesha wewe kuondoka na gari aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Ni rahisi sana, dondoka kwenye tovuti yetu ya pmbet.co.tz, jisajili pale. Kama umeshajisajili umetisha sana, ila kama bado nafasi unayo, jisajili and then anza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 na kuendelea, ili uweze kuondoka na haya mandinga. Mimi naitwa Nicktozy, hii ni PMTV. Until next time, bye bye.